Taharuki imetanda kwa wakazi wa Kata Itenka, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo mkoani Katavi, baada ya mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Masanja Masengwa mwenye umri wa miaka 30 aliyefariki na kuzikwa kuonekana akiwa hai. Wakizungumza ndugu wa familia ya mzee Masengwa iliyopo Kata ya Itenka wamesema walipigiwa simu za kifo cha ndugu yao na kisha kufika hospitali kuchukua mwili na kufanya taratibu za mazishi, na ilipofika siku ya mwaka mpya walipokea simu kutoka kwa marehemu akiwatakia heri ya mwaka mpya.
Siku ya kuamkia tarehe 26 majira ya asubuhi saa 2:30 nikapigiwa simu. Bwana, nasikia shemeji yako amefanyaje? Amefariki. Shemeji yangu Masanja. Sasa wewe nani amekupa hizo taarifa? Mimi bwana, kuna watu wapo kule kule walikuwa wanafanya kazi, majamaa wamehamia mazingira yale. Umeona? Namuuliza sasa wale majamaa napataje namba zao zako ili tuwasiliane? Akaniambia hivi, bwana, ngoja nikuunganisha kwenye nini? Kwenye simu. Sawa sawa. Kaniunganisha nikawaulizia, hivi yule Masanja yeye alikuwa anakaa wapi? Anasema huyu jamaa alikuwa anakaa wapi? Itenka. Na amefanya kazi sana pale, hata za tafari amefyatua. Naonekana huyu sasa ni nani? Kamuuliza, je, jina wewe pale unapigiwa namba hiyo ya simu ilikuwa limeandikwaje jina? Akasema hiyo namba yeye namba yangu aliisevuka kaandika Somo, na mimi nilipoingia kwenye simu yangu imeandikwa nani? Somo. Akasema sawa, ngoja basi tu nisikilize. Wale majamaa na wenyewe nikaongea nao, akaniambia hivi, bwana, inawasilia ni nani? Ni ndugu yako. Kawa sasa hapa nimetulia, nikaanza kujiuliza hapa nifanyaje? Maana hapa nikaona hivi, hapa kabla sijatoa taarifa kwa ndugu zake, kwa shemeji zangu sasa hao wengine, ikabidi hapo nikaona mimi hapa sasa cha kufanya nifanyaje? Nikamweleza mke wangu. Kidogo nimetulia hapa, diwani huyu hapa. Kafika mpaka hapa. Tulikuwa watu hao wawili. Akaniambia, bwana, una taarifa gani mjomba? Mimi nikamwambia hivi, mimi bwana hapa taarifa nasikia kama shemeji yangu amefariki. Akasema hata mimi nimepigiwa simu nimeambiwa shemeji yako amefanyaje? Amefariki. Baadaye nikaona hapana, mimi hapa cha kufanya acha nimpigie kwanza mke wake na marehemu sasa. Nikampigia mke wake sasa. Nilipompigia mke wake nikamuuliza, wewe una taarifa gani? Akasema sina taarifa. Nikamuuliza, bwana shemeji yupo? Akaniambia hivi, bwana shemeji yako hayupo. Ana miezi mingapi? Ana miezi miwili. Huu ni watatu. Hata mawasiliano hamna? Akasema kweli hata mawasiliano hamna.
Baada ya kupata taarifa hizo ndipo walipoamua kwenda zahanati ya Katuma iliyopo halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani humo, walipoitwa kwa ajili ya kuhakiki mwili wa marehemu.
Tulipofika pale Katuma, tumefika pale Katuma kwenye hapo kwenye hospitali, ikabidi sasa pale watu, tulipofika pale tukamkuta dokta, tulipomkuta dokta na wale majamaa wale walikuwa wanamsimamia huyo jamaa, tumewakuta pale, akatuambia nyinyi ndio ndugu zake? Tukasema ni sisi. Unaona? Akasema ni sawa. Haya, ndugu yake yuko wapi? Akaambia ndugu yake ni huyu hapa, shemeji yangu sasa yule mkubwa. Akamwambia bwana njoo. Akasema hivi, sasa humu inatakiwa mtupishe kwanza, kuna maelezo fulani kwanza kabla hajaenda kutuonyesha nini mwili. Umeona? Meingia mle kweli. Akabidi sasa pale wameongea pale, akamwandikia karatasi kuhusu na ugonjwa uliompeleka huyo marehemu. Maana pale alipomaliza kumwandikia barua ile, akabidi sasa yeye ametupeleka wapi? Mle alimomhifadhia ile maiti. Umeona? Nimefika mle, akaingia bwana shemeji akasema ndugu yake aje amfunue amtambue. Umeona? Sasa yule mtu alikuwa ameshaanza kuharibika. Sasa yule shemeji yangu alifunua kidogo tu usoni, yani ile kutoa tu kidogo toka kama amerudisha, mtu ameshaharibika, afu alikuwa ananuka. Umeona? Sasa Sasa pale ikabidi sasa jamani, nikamuuliza shemeji yangu, wewe umemtambua? Akasema ni yeye. Kamuuliza tena hivi, umemtambua? Akasema ni yeye. Nikamwambia hivi, lakini kama wewe ongea kabisa ule ukweli wako. Akasema hapa kwa vile mtu ameshaoza alafu na mimi sijawahi kuangalia maiti tangu nimefikia huu umri. Basi aliposema hivyo bwana, sisi tukawa tumeweka kwenye geneza, tumesafirisha kuja mpaka huku.
Walirudi na mwili wa marehemu kwa ajili ya shughuli za mazishi. Ilipofika siku ya mwaka mpya ndipo balaa lilipoanza baada ya marehemu kupiga simu kuwatakia heri ya mwaka mpya nduguze.
Tulipomaliza kuzika tukarudi hapa, unaona, na jamii wananzengo kaja hapa akasema, jamani, msiba umekwisha, haupo, tasambana. Sawa. Tumekaa tu mpaka tarehe 30, 31, tarehe 1 akawapigia simu. Akawapigia simu, alimpigia kaka yake.
Alimpigia nani?
Alinitafuta kwanza mimi kwenye simu yangu, akasema, akamuuliza hivi, mbona yule shemeji hapatikani? Unaona, akampigia simu kaka yake yule wa Kigoma. Alipompigia simu kaka yake wa Kigoma, akasema hivi, wewe bwana tumeshamaliza kuzika, inakuwaje wewe tena unapatikana? Akasema bwana, ni mimi. Sasa wewe mpaka hiyo miezi mitatu hujawasiliana na familia yako au ndugu zako, ulikuwa wapi mpaka watu wanaelewa wewe umeshafariki, ni mdogo wako? Akasema wewe tumeshamaliza kuzika, inakuwaje tena wewe unapatikana tena? Akasema bwana, mimi sijafariki. Sasa pale ikawa sasa hapo kila mtu sasa anashangaa. Akasema bwana, namba ya bwana shemeji haipatikani, inakuwaje? Akasema labda simu yake labda ishaharibika. Tulia hapo. Ikabidi sasa akampigia sasa sana mdogo wake sasa jana, sasa kuamkia jana, akampigia simu akamweleza. Akasema wewe brother, akasita kwanza kuipokea simu. Akasema namba, akaiangalia akalielewa jina, akasema bwana tumeshazika, inakuwaje tena anapatikana? Wewe umeshazikwa, umepatikanaje? Akasema hivi bwana, mimi nilikuwepo mazingira ya kabatini. Ile kabatini sehemu ya kule mtandao ulikuwa umefanyaje? Haupatikani. Alafu hata ile chaji ya kuchajisha simu ilikuwa hamna. Akaniambia bwana shemeji, twende wapi? Twendeni kituoni. Wamesema viongozi wa huko waende wapi? Kituoni. Sawa. Jipangeni huko, tukutane wapi? Kituoni. Nikasema sawa. Tulipofika mjini ikabidi sasa hapo tumemkuta yeye. Nilipomkuta yeye nikasema bwana shemeji huyu. Na mkubwa wake akasema si mdogo wangu huyu. Tukasalimiana, kumaliza kusalimiana, nikamwambia bwana, sisi bwana tuliambiwa hilo jambo hilo hivyo, wewe umetoka duniani mpaka tukaenda ile maiti na kuja kuzika, kumbe upo hai. Akasema ndugu zangu, mimi bado nipo hai,